Bwana Mocco, mambo vipi?
Bwana poa kama kaa.
Hongera kwanza kwa best performance.
Shukrani sana.
Kwanza umewaka mwanangu.
Asante sana.
Unazingatia nini unapokuwa unatoka nyumbani kwenye dressing code?
Of course kupendeza tu. Kupendeza tu.
Unapata vibe gani unapokuta huko stejini afu umepiga ngoma zako na watu wanaitika sana?
Of course inakupa picture nzuri kwa sababu nadhani hiyo ni furaha kila mwanamuziki. Alichokiandaa nyumbani na alichokitengeneza kwenye studio kimoja kufanya vizuri na mashabiki wamekipenda. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana.
Tumeona baadhi ya maproducer wamekuwa wakijirate, wakijipa namba kwamba mimi ni producer namba ngapi, lakini tumemsikia S2kizzy akisema kwamba yeye ndio producer namba 1 hapa Tanzania ambaye hajawahi kutokea. Nyinyi kama producer mnaposikia comment kama hizo mnazichukuliaje?
Mimi sioni kama kuna sehemu kuna tatizo. Yeye amesema yeye ni producer namba 1. Kwa hiyo inabidi tuheshimu mawazo yake na mtazamo wake pia. Kwa hiyo ukitaka kuitoa anatoweza tena mwingine anajitangaza yeye ndo namba 1. Kwa hiyo mtabishana hivyo, lakini nadhani sio kitu kibaya kwa vijana wafanye tu, sio kitu kibaya. Mimi naona sawa.
Kwa Mocco Genius, wewe ukijirate unajiweka kwenye nafasi ya ngapi kwa maproducer Tanzania?
Kusema kweli mimi ninachojua, mimi ni producer noma sana. Si ukipata time, chukua muda wako sasa, nyimbo zangu 5 tunazozifanya zitakupa majibu za unoma. Masuala ya namba nini mimi kusema kweli sifahamu, lakini kwenye swala zima la kufanya kazi vizuri, nafanya kazi vizuri. Masuala ya namba, mashabiki wakitoa sawa, ikiwa yeye ndio namba 1 pia sio kitu kibaya kwangu.
Na tumeona muziki wa Singeli sasa umekuwa ukifanya poa sana, midundo ya Singeli imekuwa ikienda sana. Tutarajie kumuona Mocco Genius akitengeneza mdundo wa Singeli.
Sina uhakika kwa sababu najua Singeli na maproducer wake. Kwa hiyo labda nikijifunza nikizoea zoea naweza nikafanya, lakini nadhani wanaofanya wanaua sana, kwa hiyo tuachie tu wenyewe, sisi tufanye tunaimba hivyo basi.
Nikushukuru sana kwa tena.
Asante sana. Bwana poa kama kaa bro.
Hongera kwanza kwa shoka.
Asante sana bro, asante.
Huyu inakupa vibe gani unapokuta upo stejini afu umeperform watu wanaitika sana ngoma zako?
Of course ni furaha kila mwanamuziki kusema kweli, kuona mashabiki wanajua nyimbo, wanaitikia nyimbo, wanaimba verse kwa verse na nini hivyo. Kwa hiyo dope kabisa.
Bana, kuna maneno ambayo tumekuwa tukiyasikia ma producer kadhaa wakiwa wakijipa credit wao kwa wao. Tumeona juzi S2kizzy akiwa anasema kwamba yeye ndio producer namba 1 ambaye hajawahi kutokea kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Nyinyi kama maproducer mnaposikia comment hizo tofauti tofauti kutoka kwa maproducer wenzenu, kwanza huwa mnazichukuliaje?
Sidhani kama kitu kibaya mtu kusema yeye namba ngapi, namba 1, namba 2, sio kitu kibaya. Yaani unajua kwa sababu kutokana na research yake yeye amegundua yeye ni mtu namba 1. Kwa hiyo huwezi kumbishia. Ukitaka kumbishia either ubishe kwa fact au mashabiki wamchague namba 1 wao wao.